Oya, kuwa mkavu dogo vipi? Chukua tufai fast hapo vipi?
Sawa brother.
Tuondoke, kaza mikono basi vipi? Huku mdogo unatakiwa kukaza mdogo wangu vipi? Mbona kuona maluelue mwanangu? Unatakiwa kukaza. Mbona vipi kazi ya kilembolembo hii mwanangu? Hii ndio kukaza. Kaza misuli.
Wewe mwenyewe brother, wewe unajua umezoea wewe.
Kaza misuli mdogo wangu.
Hapo unakuwa unanitia mimi na
Kaza misuli. Bwana.
Kazi ya jengo humo hii brother.
Tufanye nyanyua bwana kama hivi bwana vipi na? Mbona unashinda kunyanyua tufanye nyanyua hivi kiulaini. Dogo komaa dogo. Komaa.
Kaza basi.
Kaza mikono mdogo wangu vipi? Unalegea legea tu vipi dogo? Kaza misuli hiyo babu. Poa vipi mjomba?
Da mwanangu. Najisikia ovyo kinyama yani.
Leo nashangaa hata kazi mwanangu, yani leo sijakuelewa leo jinsi ilivyo.
Da hapa mwanangu nilipo naumwa. Yaani hapa nyumbani kwenyewe maza anaumwa. Mwenyewe hapa najisikia ovyo. Hivi nilikuwa nataka nimsikizie bosi hapa akija. Nimpange kwamba nimuelekeze.
Umuelekeze. Maana toka asubuhi nimefika tu nimekuona mwanangu upo sawa nini, sinaelewa.
Jobu mwanangu, yaani sema ndio hivyo. Hapa naongea kwanza tumsubiri bosi akija tuongee naye. Ili kama naenda hospitalini aniachie hata chochote kitu ili niende hospitali.
Kwa posho nini posho.
Ndio hivyo bwana.
Sasa wewe wenzako asubuhi nimeona kule site wameleta matofali, alafu sijakuona umekaa tu hapa hivi, umekaa tu kinyonge, sijakuona ofisini, sijakuona, sio na maana gani sasa?
Bosi mmoja hapa nilipo kwanza anaumwa. Mamangu nyumbani tena mwenyewe anaumwa. Hivi nilikuwa nakusubiri wewe unipe hata posho nikajitibie hospitali.
Bwana huyu mtu bwana ni kweli anajisikia vibaya kweli na anaumwa. Na ameniambia bwana kwamba kule nyumbani kuna tatizo, bi mkubwa wake anaumwa.
Kwa hiyo na wewe unamtetea mwenzako, unamtetea mvivu manake.
Sio namtetea bosi. Hayo ni ya kweli. Hata mwenyewe hapo anajisikia vibaya. Wewe sio leo mwenyewe hajapiga hata kazi huyu mtu.
Wewe umekuja kazini sawa, sina shida na wewe. Huyu anasema anaumwa, wakati namuona kabisa hapa yuko strong kabisa.
Huyu bosi mbona ananyanyasa sana wafanyakazi?
Sasa sawa, haina shida. Nataka nikupatie ukale mchana, alafu baadaye nitakuja nikapeni posho ya siku ukale mchana.
Ndio. Ndio bosi, ndio bosi.
Nadhani nakupa hii 2000 utaenda kupata at least kidogo hata wali na nini, ili uwe kidogo na nguvu ya kwenda kufanya kazi.
Kweli ya kufanya kazi bosi.
Wewe mvivu, nakupa 600 hii. Wewe 600 itakusaidia. Asiyefanya kazi asile. Wewe mvivu, 600 hiyo hiyo ndio wewe itakufaa.
Sasa nampa tena change ile sijui ni 300, sijui 600.
Hela hii ndio itanifaa hata nijitibie hii bosi.
Kutibia nini wewe? Kutibia nini wewe? Huyu sio kwa fresh kabisa unasema unaumwa. Hiyo itakusaidia hiyo. Na baadaye tutaonana, wacha masiala wewe, baadaye tutaonana sawa?
Ndio bosi, ndio bosi.
Na usifeli kama mwenzako. Umesikia?
Sawa sawa.
Mimi silei wavivu.
Yaani watu wanatafuta wafanyakazi afu ananyanyasa wafanyakazi.
Mimi silei wavivu hata siku moja.
Ndio bosi.
Vijana,
Naam bosi. Naam.
mambo yanaendaje?
Safi.
Naona umetulia. Okay, sasa vijana wangu nimekuja kwa ajili ya swala moja. Wewe nimefikiria sana jana. Ule uzembe ambao ulifanya nimefikiria, nimeona utazidi kunitia hasara kwenye ofisi yangu. Kwa sababu unaonekana ni mvivu sana. Utanitia hasara kwenye ofisi yangu. Sasa unasema unaumwa afu kazi zangu haziendi. Yaani kuumwa kwako ndio kazi zangu mimi zisiende. Haifai. Sawa. Sasa nimekuja kwa peni posho yenu.
Sawa.
Nimekuja kwa peni posho yenu ili ni nani 300. Sasa wewe kwa kuwa ndio mgeni mgeni kwenye ofisi ndio umeanza juzi, wewe nadhani 2000 itakufaa.
Asante.
Endelea kupiga kazi utazidi kupata pesa ndefu zaidi. Wewe mvivu, hii hapa.
Bosi, 1000.
Usisikitike. Usisikitike. Hiyo ndio hela ambayo inakutosha wewe. Wewe unasema unaumwa, kazi zangu haziendi. Hiyo hapo. Alafu hii hapa 10,000. Utampatia yule mwenzako? Utampatia 10,000 yule mwenzako ya jana.
Nitampa 10,000.
Utampa hiyo 10,000. Na kisha inafika. Wewe hakikisha hela inafika.
Sawa.
Usiondoke nayo.
Sawa.
Yes, endelea kufanya kazi utaongezewa hela. Wewe uvivu wako utajua mwenyewe 1,000 hiyo, 10,000 utampa mwenzio. Sawa? Mimi ngoja na wewe kwenye shughuli zangu tutawasiliana.
Bosi, 1000.
Hiyo tupa kama hutaki tupa basi. Unamkataa baba?
Kama kawa.
Kwa kawaida mwanangu.
Huru babu.
Nyama.
Hela yako hii hapa mwanangu.
Halo mwanangu, kaniachia tena.
Tena mwanangu mimi bosi ndo kaniachia
Halo Nyamwezi.
Sababu mwanangu nimepewa buku mbili.
unyama kama unavyoona.
Buku mbili. Ah, sasa ushukuru Mungu na umepata buku mbili. Sasa leo pewa nani buku wewe.
Blaza kapewa buku. La chenchi chenchi mbili.
Leo tena.
Unaziona? Ila mwanangu, ila
Bosi kakuachia.
Mwanangu bosi kaniachia.
wewe unasikia? Ila blaza bosi kafanya kitu cha maana sana.
Leo kapewa buku, huku tena anapewa 10,000 ya mtu,
Wana blaza huwa anaongea sana.
Atamchangia hata buku buku
Nani?
alafu bado
Nani?
mshikaji.
anarudisha tena kwa mtu.
Hata
Ah, we mimi huwa
Nikajua hata
jero jero.
ananisimika sana huyu.
angechukua akapotezea tu akaficha.
Jero tukimtoa hata jero jero fresh.
Nani? Wewe si hela yako kubwa mchangie.
Ah, dogo hata na wewe mwenyewe 2000 wewe kwanza wewe una matumizi gani mtoto mdogo wewe ukimgia jero, na mimi nikimtoa
Sasa blaza hii 2000.
Ana moyo fulani da.
nani buku fresh, wewe utatoa jero mimi namgia buku basi.
Yaani anaonewa lakini bado ana moyo tu wa huruma, yani anamsaidia rafiki yake.
Unasema nini blaza? Mimi afadhali hata hii 2000 inaweza ikamsaidia hapo.
Ah, sio mbaya tutamchangia mwanangu.
Kijana anani inspire sana.
Nani?
Mimi tena nimepewa nitambii mimi hapa nitamchangia buku hapo. Roho safi. Wewe kama vipi nilivyokuambia mara kwanza utatoa jero hapo.
Jelo blaza.
Ili anakuwa na 2000 hata na 500 hiyo inamtosha. Kila buku saizi nani jioni tena anatumia buku basi imeisha.
Jelo blaza, maisha magumu haya. Jelo mimi nitampaje jelo? Alafu blaza anazingua kinoma.
Mgee jero uishi na buku jero wewe. Mimi nimpe buku huku nibaki na 900 basi.
Eh?
Inakuwa imeisha.
Ah, huyu blaza huwa anazingua kinoma, anazimika kinoma, alafu nianze kutoa posho.
Hamna, msaidie. Msaidie.
Hii hela yenyewe
Wewe msaidie.
Dogo.
ndogo.
Msaidie.
Ah.
Wewe msaidie.
Unasema nini?
Punguza roho ngumu mdogo wangu, hata ukiniachia mimi posho kidogo sio mbaya.
Msaidie.
200 tu unaona tayari.
Binadamu, binadamu, wewe msaidie.
Unasema nini? Kwa sababu amsana umwa. Mimi nitamsaidia, haina noma.
Msaidie, wewe msaidie. Mimi nitamtoa buku hapo, ukimtoa jero sio 200.
200 hapo. Nisikize.
Wewe mgie nani jero hapo inakuwa buku jero na mimi nikimgia buku hapo na maana ikuwepo jumla 2500. Hiyo inamtosha kabisa kwenye kula leo siku. Mimi hapo kwenye hii teni nitatoa mimi buku kama buku nitamtoa. Wewe si 2500, toa 500 weka hapa. Kwa hiyo mimi 2500 leo itamtosha hii kwenye kula. Mimi nitabakiwa na mitisa hii. Mbona kilo safi?
Ah. Sawa basi.
Samahani, samahani. Sasa kuna shida sana. Mbona nisaidie brother. Naomba shilingi 500 tu nikazi ndugu yangu. Sijatoka juzi hapa nilipo na njaa kabisa brother. Nakuomba.
Mimi mwenyewe nimepata buku hili toka kazini tu hapa rafiki yangu. Ndio ile niliyopata kazini.
Ah, bwana nisaidie, nisaidie. Shilingi 500 tu ndugu yangu. Mimi sijatoka juzi. Nisaidie tu. Nitakushukuru sana. Naomba. Shukrani sana.
Unaelekea wapi sasa?
Hapa mimi natoka zangu kazini hapa naelekea nyumbani.
Kwanza kikubwa awali ya yote kwanza ningekupatia namba yangu, kuna kitu nataka nikuelezee kidogo. Ila sasa kijana, nataka nikupatie namba yangu ya simu, sawa? Kwa sababu na mengi ya kukuambia, lakini kesho natamani tukutane. Kwa hiyo hebu andika kwanza hiyo namba. 06 28 85 12 30. Imetimia? Sawa. Alafu mimi kesho nitakucheki. Hebu nibipu hapo kwanza nipate namba yako. Ndio inaishia na 40. Basi sawa, nitakupigia. Kijana, karibu sana.
Asante sana.
Kama nilivyokuambia jana kwamba nitakutafuta na ukapokea wito na umefika. Hapa ndo ofisini kwangu.
Ndio.
Sio pale tulipokutana jana pale nilikuwa matembezini tu, nilikuwa natembea tembea. Kikubwa zaidi kilichonifanya nikuite hapa ni kwamba nimevutiwa na mienendo yako. Siku ya kwanza nimepita pale ofisini kwenu nikaona kuna vitendo vinaendelea ambavyo sio vya, yani sio kama vya halali. Kwanza ulipewa 600 na bosi wako, afu wenzako wakapewa kiasi ambacho ni tofauti na wewe, lakini hata ukupaniki, yani nikajua hata pengine ungenyanyuka ungemvaa bosi. Ni unajua vijana wa siku hizi nyie, ukiwa na mbavu kidogo hata bosi unamkolomea, lakini ukapoa ukaendelea. Alafu nikasikia ni maneno maneno kuanzia kwamba sijui wewe unaumwa sijui nini, kile kitu hakunipendeza. Siku ya pili tena hivyo hivyo ukapatiwa 1000, alafu tena ukapewa na 10,000. Yani kitu ambacho kilinifurahisha sana. Nikajua pengine hata ile 10,000 wenyewe anasema ungechimbia pembeni ungejifichia nayo basi, lakini ukatulia Ukaambiwa mpe rafiki yako, akaja kweli ukampa. Haukufanya hiana yoyote. Haitoshi tena, kaja nikakuta tena maeneo mtu kakushika miguu anakuomba, na hapo umepewa ile 1000 lakini bado ukampa. Aisee, vile vitendo vilinivutia sana, sema dai wewe kijana una kitu. Sasa kama unavyoona mimi hapa ofisini kwangu, yaani nina ofisi nyingi mpaka nashindwa kusimamia zote kwa pamoja. Sasa imenibidi nitafute mtu wa kunisaidia kusimamia hizo ofisi kwa sababu majukumu yananizidia. Nashindwa hata sometime nifanyeje ili kusimamia ofisi zangu kwa pamoja ili niweze kufanya maendeleo zaidi. Sasa kwa the way nilivyokuona, nimeona kabisa unafaa kusimamia ofisi hii, ambapo wewe utakuwa unakaa hapa ofisini, wale watu ambao nimeweka madukani wafanye masuala ya kuuza watakuwa wanakuletea mapato hapa, wewe utakuwa unakusanya hapo ofisini. Mimi nitakaa ofisi zangu nyingine ambazo kwa muda huu ninastahili kuwepo, sio ofisi hii. Hii ofisi hii utakaa wewe kijana, ndio maana nimevutiwa sana wewe. Kwa hiyo hii ofisi kuanzia leo nitakukabidhi na rasmi utaanza kazi kesho ofisini yako.
Nashukuru sana bosi kwa kunisaidia kwa kunipa kazi kama hii.
Ndio.
Maana kwenye kule nilikuwa nafikiria naona kila siku mara 600 buku. Yaani kazi yenyewe ilikuwa inanichosha.
Ndio.
Naona la hata hivyo mimi nashukuru kwa kunipa hii kazi, bora niende nije kuja kufanya kazi kwako hapa.
Sawa sawa, usijali. Karibu sana. Cha muhimu wewe ni upige kazi.
Asante. Sina tatizo bosi. Mimi nitapiga kazi bosi wangu.
Na kuaminia, ndio maana nimekuleta hapa ofisini.
Asante sana bosi.
Sasa cha muhimu hapa kwamba kesho ndo nitakuachia majukumu rasmi hapa ofisini, na ingependeza sana kama kesho saa 2 asubuhi ungefika hapa ili uweze kuwahi muda wangu nikukabidhi hichi kiti na hiyo ofisi kwa ujumla, ili mimi niweze kuendelea na majukumu yangu mengine. Kwa hiyo inabidi uzingatie swala hilo. Sawa?
Asante sana bosi.
Hamna shida.
Kesho mapema sana nitafika hapa.
Yaani nategemea upige kazi kweli kweli.
Nitapiga sana kazi bosi. Mimi nashukuru sana kwa kunipa kazi bosi wangu.
Hamna shida. Wewe kijana nakuaminia sana.
Haina tatizo bosi.
Sawa sawa. Aha, kijana.
Naam boss.
Vipi?
Safi.
Kwema?
Kwema kabisa boss.
Shughuli zinaendelea?
Shughuli zinaendelea vizuri boss.
Naona uko busy sana.
Kabisa tunapanga panga hapa.
Sasa kesho nitakuja kuwatambulisha mtu hapa ambaye atakuwa anapokea masuala ya posho siku hizi.
Naam. Sawa sawa.
Mapato yote mnayokusanya mtakuwa mnampatia yeye. Kwa sababu mimi siku hizi mbili tatu hizi nitakuwa niko busy sana ofisi za kule juu.
Sawa boss. Sawa boss.
Kwa hiyo wewe endelea kupiga kazi, mimi kesho nitawaletea huyo mtu mumuone.
Sawa sawa boss.
Basi hamna shida, endelea kupiga kazi ndugu yangu.
Sawa boss.
Haya. Aha, LC.
Naam naam.
Inakuwaje kijana?
Safi kabisa.
Kama kawa.
Poa kabisa.
Kesho nitawaletea mtu ambaye atakuwa anapokea mapato hapa na itakuwa sio mimi tena, kwa sababu mimi mambo yamekuwa mengi sana, si unajua ubize.
Sawa boss.
Kwa maana hiyo sasa atakuwa anapokea yeye, mimi nitakuwa niko na harakati nyingine yake, anakuja hapa mnampatia mapato na mrejesho kuhusu maendeleo yanayoendelea hapa dukani. Sawa?
Sawa boss.
Hamna shida.
Sawa sawa.
Haya. Kwa hiyo basi ngoja mimi niendelee na mambo yangu.
Sawa.
Halo?
Mr. BARTON. Naam, na nafikiri tumeshindwana kwenye mkataba Mr. BARTON, kwa sababu tulikupa muda, tumekuongezea muda, lakini ukashindwa kabisa kwenda na mkataba unavyosema, umeshindwa kurudisha mkopo. Sasa naomba tu nikwambie kwamba sisi kama kampuni tumekaa chini tukajadili, tukaona kwamba tupige mnada kila kitu ambacho ulikiweka kwenye mkataba, kwa sababu kama muda tumekupa wa kutosha kabisa na umeshindwa kufanya kile kitu ambacho ulikuwa unatakiwa kufanya. Naomba nikwambie tu kwamba tumeplan tuje kupiga mnada gari yako na uliweka kwenye vitu vyote ambavyo uliviweka kwenye mkataba. Sisi tunakuja kupiga mnada kuanzia gari, nyumba, mashamba na kila kitu ambacho ulikiweka kwenye mkataba. Nikwambie tu tumekupa muda wa kutosha,
Huwezi kuniongezea hata siku chache mkuu?
hatufanyi kazi kiushikaji Mr. BARTON. Sisi tunafuata sheria na wewe kama wewe inaonekana kama umeshindwa, na sisi tuseme tu tumeshindwa, tunakuja kupiga mnada kila kitu ambacho ulikuwa umekiweka kwenye mkataba Mr. BARTON.
Kaka.
Niambie ndugu yangu.
Kaka, sijui ndio ile kauli ya wahenga wanaosema ya kwamba malipo ni hapa hapa duniani.
Mhm.
Yaani sielewi kaka.
Nini kimekukuta huko?
Yaani tangia mali zangu, yaani ofisi yangu na nyumba yangu vifilisiwe na benki baada ya mimi kushindwa kulipa ule mkopo.
Mm. Mm.
Kiukweli nilihama na sikuwa na pa kuishi, nikaenda kuishi kwa rafiki yangu.
Mm. Ndio.
Nilikuwa nina pesa ambayo kidogo ilibaki. Huu ni mwezi wa 4, ile pesa imeisha. Alafu ubaya wake eti rafiki yangu kesho anataka kuoa bana. Kwa hiyo pale ambako naishi inabidi nitoke. Alafu sina kwa kwenda, nyumba yangu ndio hivyo ishachukuliwa na benki wameipiga mnada, sina pa kukimbilia ndugu yangu na pesa ndio imeisha. Yaani naona kuona ni vema tu nije niongee na wewe ndugu yangu. Pengine hata pale kwako unaweza ukanihifadhi au ukanisaidia namna gani? Yaani sielewi, sina pa kwenda.
Da, pole sana ndugu yangu kwa wewe aliyokukuta.
Da.
Ila mimi la kukusaidia ndugu yangu, kwa kweli nimeumia sana na nimesikitika sana. Pole sana, naendelea tena kukupa pole. Alafu kuna mtu alisema anahitaji mfanyakazi wa kuuza duka pale nilipokuwa nauza duka pale.
Kweli?
Ninapouza duka pale anasema anahitaji mtu. Sasa mimi nikafikiria nikasema, hivi hapa nitampateje? Kwa hiyo nilivyosikia taarifa zako tayari nakuwa tayari nimeshapata akili ya kwamba kwa nini sikupeleke pale huyu ukapate hifadhi.
Pale ambako unauza wewe.
Ninapouza duka pale.
Yaani bosi wako ndo anahitaji mfanyakazi?
Kuna bosi mwingine pale, kuna bosi mwingine jirani yangu pale anahitaji mfanyakazi.
Ah, okay. Naweza nikapata na hifadhi kweli pale?
Pale ndo lazima ufanye upate hifadhi.
Kaka, unajua bana, kuna watu wengine wanawekwa kama malaika. Yaani kuna watu wengine mmewekwa kuwa kama malaika. Yaani nimesema shida yangu kwako, kumbe wewe unaweza ukanitatulia shida yangu. Hapo ni tayari unaweza ukanitatulia shida hapo kaka.
Tayari imekuwa kama bahati kwa sababu hii taarifa nimeipata jana kwa bosi, afu na wewe leo tena ndo nakutana na shida hii.
Mimi kaka natamani unipeleke.
Kaka, wala isikupe shida, isikupe shida.
Natamani niende. Kwa hata saizi naweza tukaenda.
Tunaenda saa hizi, isikupe shida.
Twende kaka, kabla hajapata wengine, mimi naona twende kaka. Mimi nikapate kazi kaka.
Hata sawa.
Ah, yani nitahangaika hapa town. Au labda kwako pale si unaweza ukanihifadhi.
Kweli. Sema hifadhi pale, tatizo familia yangu saa hizi imekuwa kidogo.
Emu tuache.
Lakini
Twende kwanza.
twende, wala isikupe shida. Wala isikupe shida.
Kaka, I say.
Isikupe shida, twende. Twende.
Kaka mimi nadhani nipeleke kaka. Mimi nipeleke kwa huyo bosi, mimi najua nitapata kazi.
Wala isikupe shida.
Mimi nitakushukuru kweli yani.
Kazi unapata.
Na Mungu atakubariki ndugu yangu.
Na imani, na imani.
Mungu atakubariki ndugu yangu.
Asante sana kwa
Ase, mimi niseme nyinyi ndio marafiki mnaotakiwa bwana kwenye jamii. Unajua marafiki lazima tusaidiane ndugu yangu. Unajua hizi shida. Ase, hebu twende.
Karibu karibu. Karibu karibu sana kijana.
Habari za wakazi bosi.
Karibu karibu karibu.
Sishangae bwana.
Huyu nahisi kama ninafahamiana naye.
Unamjua?
Karibu karibu karibu, kwanza tukae hapo kijana wangu. Karibu sana. Bana vipi?
Vipi? Kwani mnafahamiana?
Najua utashangaa kunikuta mimi nipo hapa. Wewe kumbuka ulichonifanyia mimi kwenye ofisi yako. Najua utashangaa kunikuta hapa ofisini. Lakini kumbuka ubaya wako ulionifanyia mimi.
Hawa vipi hawa? Wasielewi.
Ubaya umenifanyia ubaya wa kutosha sana. Ila kumbuka binadamu sisi hatuishi hivyo. Leo kwako, kesho kwangu. MALIPO ni hapa hapa duniani. Kumbuka wewe ushanitendea mimi mabaya. Umeona? Mimi nakuonyesha kwangu mimi wema. Lakini kumbuka angekuwa ni mtu mwingine, ubaya ubaya, wema wema, ila wewe ushanitendea mimi ubaya, kwako mimi naonyesha wema.
Tusameheane tu kaka.
Kusamehe mimi tayari nishakusamehe. Ila kumbuka na wewe jinsi ulivyonifanyia mimi. Karibu ofisini kwangu, kazi ipo, utapata kijana. Sasa
Sasa bosi, tunashukuru bwana. Najua shida yetu ndio ilikuwa ni hiyo. Kwa hiyo sitakuwa na mengi. Nadhani tumeshakuelewa kwamba kijana kazi anaweza akaanza si lini, tunakusikiliza wewe aanze lini?
hata kesho tu mtaka kuja naye kuja kufanya kazi, aje tu, cha msingi ni kumuelekeza hali halisi kazi iliyopo hapa. Kazi hapa ni ngumu. Kazi ni ngumu, sio ya ofisini. Muelekeze kabisa.
Okay, asante bosi.
Haina tatizo. Karibuni sana.
Tutaonana kesho.
Haina tatizo. Karibu sana bwana.
Nashukuru sana.
Karibu sana.
Mungu akubariki.
Haina tatizo. Sisi sio wabaya ndugu yangu. Karibu.
Usiwe na mawazo mengi. Kijana, dunia ilivyo ndio hivi kama unavyoiona. Milima haikutani, binadamu tunakutana, changamoto nyingi katika dunia.
Maisha ndivyo yalivyo. Hakika usitende kitu kibaya kwa mtu usiyejua kesho yake. Tenda kitu chema kwa mtu usiyejua kesho yake. Maisha ni haya haya na malipo ni hapa hapa duniani. Hakikisha tunajichunga sana katika tabia zetu.
Na kwa namna tunavyoishi na watu, huwezi jua nani atakuwa nani katika siku zijazo. Huwezi jua mwisho wako ni upi. Hakika Mungu ana mpango na kila mmoja duniani. Tuheshimiane. Jina langu ni Barton Zeno. New products every day.